Bwana Lee Kinyanjui, waziri wangu.
Nakuru ah! Nakuru eh! Nakuru ah! Nakuru eh! Nakuru ah! Mumefurahi kuona rais? Wapi nduru ya rais? Asante. Mimi, Your Excellency, ningetaka tu kutoa shukrani kwa niaba ya wakaaji wa Nakuru na sehemu zote za magharibi, kwa sababu hii barabara itatushikilia kiuchumi. Wale wanafanya biashara hapa kwa soko, sisi tuko wakulima huko, itashikilia kila mtu, na hata vijana wetu wataweza kupata pesa. Barabara kubwa ile ambayo tumefanya ilikuwa ni Thika Road, ilikuwa ni 40 kilometers. Hii ni mara nne ya Thika Road. Utajiri ambao utakuja hapa, muanze kujiandaa kwa mfuko. Tunaelewana? Kwa hivyo rais ametuletea zawadi ya sikukuu, zawadi ya Krismasi. Si ni kweli? Si ni kweli? Na mundu ekawega arĩhagwo na kĩ? Mundu ekawega arĩhagwo na kĩ? Kwa hivyo mimi naunga rais mkono na ninaomba hata katika awamu yake ya pili tumuunge mkono ili barabara yetu na maendeleo ifanyike. Asante.
Asante sana.
Sasa tumefikiwa. Ile barabara imetupea headache miaka yote. Mwenyewe amefika hapa na amelaunch barabara, na nafikiri President ulisahau kusema inaisha Mei ili tukuje hapa Afraha kwenye unatujengea tufanye ile Mashujaa Day in 2027. Sisi kama Nakuru, all we can say, Your Excellency, is thank you very much. Ile stadium ya Afraha ametuongezea pesa, sasa itakuwa international stadium. Ile barabara ya Rironi Mau Summit ndio hiyo imeanza. Affordable housing kila kona ya hii county, kuanzia hapa Bondeni na Pipeline na Soilo na Gilgil na Naivasha na Bahati na kila kona ya this county zimejengwa. Modern markets pia ziko hapa, Mheshimiwa William Ruto ametujengea. Sawa sawa. Si mnajua tuna market pale Bondeni, tuna ingine kule Mzee Wanyama, ziko kila kona ya hii county. Kazi iendelee isiendelee? Si kazi inafanyiwa? Lakini sasa nyinyi watu wa Nakuru leo, wacha tuongee kidogo. Sasa kuna mjamaa mmoja amezoea kuzunguka hapa akidanganya watu ati akona kura milioni 8 kwa mfuko ametubebea. Nyinyi mumebebewa kura, lakini uzuri si jana tuliziona. Jana kulikuwa na election huko mbele, huko Central, huko kwenye amezoea kutudanganya ni ngome yake. Alienda akaoshwa na William Ruto huko. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, si afadhali tushikilie Ruto? Huyo mtu nasikia alikuwaga anaamuka asubuhi, anaingia manyumba za watu, anaosha vyombo, anapika breakfast, anawafulia nguo, anakamua ng'ombe na anasema kura anapata. But by the end of it watu walisema tunataka viongozi wako na vision kama William Ruto. Na ndio maana mimi nasema kila siku tushikilie William Ruto. Amefanya in 3 years what has not been done in Kenya in 60 years. Na tukimpatia ingine 7, je, si hii Kenya itakuwa first world? Sisi Nakuru tukae kwa serikali, tuendelee kufanyiwa maendeleo na William Ruto president, na sisi tukwame pale, si ndio hiyo? Harambee! Hatujasikia vizuri. Nataka William Ruto president akiwa hapa leo ajue Nakuru ni ngome yake. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kuna watu wa magazeti na kama wako hapa wanisikie vizuri. Niliona last week wakiweka ati Nakuru County iko upande wa opposition. Nyinyi mnajua Nakuru County? Sisi tuko wapi? Kwa serikali, si ndio?
Kwa hivyo muende murevise hizo vitu, lakini jana waliona kivumbi, najua hawatawahi cheza hivyo. Hii barabara inatuletea ma jobs kwa ma youth, si ndio hiyo? Kama vile affordable housing na markets zinatupea kazi, si ndio hiyo? Kwa hivyo tuendelee kushikilia the president, pia ametupatia, anatujengea pale kwa hospitali, ametuongezea ile trauma center for 300 million na kazi inaendelea kufanyika. Wacha nimalizie hapa niseme leo si yangu, lakini nimefurahi sana vile mumetokea kukuja kuonyesha Mheshimiwa William Ruto ile love iko Nakuru for William Ruto. Harambee! Harambee! Asante.
Niko
Mheshimiwa Rais, hii ni siku yako na tunakurudishia shukurani. Na nyinyi vijana ambaye muko hapa na wale watu ambaye wanataka kazi ya marori, hii barabara ya kutoka Rironi mpaka Mau Summit, Rais ameelekezea wale contractors kitu ambaye inaitwa local content. Local content inamaanisha 70% ya mambo ya kazi itafanywa na watu ya Nakuru. Muko tayari kufanya kazi? Muko tayari kufanya kazi? Mheshimiwa Rais, mimi sina mambo mengi, ni kukurudishia shukrani for the good things ambayo unafanya. Ulipokuja bungeni kusoma ile State of the Nation Address mara ya tatu, jambo la kwanza alisema, "I came here for the first time 2 years ago to sell a vision." Lakini he came back a week ago to come and tell us what he has done. Amefanya hajafanya? Barabara zinaonekana zipo na zile soko zetu, barabara zetu, kazi kwa vijana. Nini ingine mnataka? Harambee! Harambee! Tunawaomba tafadhalini, nyinyi jana muliona watu ya Nakuru hapa, na rais, nataka kukuhakikishia wenda utulie hapa Nakuru, tuko nyuma yako 100%. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hebu tuwasikie Nakuru ikiguruma. Muko tayari kuguruma? Asikie hata kama hapa wako hapa mpaka masikio izibe. Harambee! Harambee!
tutam.
Mbona siwasikii? Asanteni.
Nakuru eh! Nakuru ah! Nakuru eh! William ah! Mimi nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kujitokelezea siku ya leo. Barabara tunao hatuna, nyumba tunazo hatuna. Your Excellency, mimi nataka kukuhakikishia nimetoka huko mbele saa hizi, na mimi nilikuwa witness wa kukuja kukukomesha hiyo maneno ya one term. Huyo Goliath tumevua nguo, one term ikome, maneno ni two term, maneno ni.
Asante.
Asanteni sana.
Haya.